Nzuri ya hiyo 1.3 billion. Lakini pia nitaka kusema pale kulikuwa kuna mitazamo tofauti, especially kwa Rayvanny. Vizuri kwamba kwa Mbosso tumeona imekuwa tofauti, kwa Lavalava imekuwa tofauti, lakini Diamond kwenye press ambayo aliifanya akaongea kwamba ukiona msanii namlipisha ujue kuna ameni disrespect.
Yeah.
Ni wapi ambapo labda Rayvanny mliwahi kupishana na Diamond mpaka ikatafsiriwa vile? Kwa sababu hata watu wengi walikuwa pengine ni wewe, kwa sababu kwa Mbosso imekuwa tofauti, kwa Lavalava imekuwa tofauti, na msanii wa hivi karibuni ambaye alitoka kwenye lebo ulikuwa wewe.
Kwa kumbukumbu zangu mimi sikumbuki kama nishawahi kumdisrespect Simba. Nadhani hata yeye ukimwambia sidhani kama atakumbuka. Sijui, labda yeye ndio na majibu sahihi ya kusema kwa nini aliongea hivyo. Ingawa mimi najuaga kuna kauli zingine zinakuaga general lakini inakuwa inamlenga mtu mmoja. Wasafi sijatoka peke yangu. Unaweza kushangaa kauli ilikuwa inihusu labda.
Yeah.
Umeelewa sijui?
Yeah.
Lakini pia inaweza ikawa inanihusu mimi sijui, lakini mimi katika kumbukumbu zangu sikumbuki kama nishawahi disrespect Simba. Na I don't think kama ninaweza nikafanya mazingira yoyote ya kumdisrespect.
Yeah. Kwenye harusi ya Jux nini kilitokea? Kwa sababu tuliona kuna clip ilikuwa viral sana on social media pale ambapo ni kama unamsalimia hivi unampa mkono alafu kama akapishana nao.
Yeah. Alikuwa na shoot anaitwa Ambrose, ni cameraman wangu, talented boy.
Yeah.
Ndo ana clip ile full yote ambayo Diamond alikuja kwenye ile meza kwa sababu yangu, alinisalimia mimi kwanza, afa akaanza kuwasalimia vijana wengine. Sasa unajua mi vibe zangu zile nacheza, kuna muda kama leta mkono inaonekana kama alikuwa hajanisalimia, lakini alianza kunisalimia mimi kwanza.
Oh yeah.
Yaani hata kama Diamond angekuwa ana vita na mimi, hawezi akaleta eti mambo hayo eti nifike eti kaukwepa mkono. Hawezi, haiwezekani.
Yeah.
It's true.
I like that.
Anyways,